Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Kabla hatuja tafakari sehemu ya leo na kusoma aya ya leo, ni kukumbushe mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kukumbushe kushare na watu wengi kadri uwezavyo klipi hizi ili na wao wapate nafasi ya kusikia kitu ambacho Mungu anakisema kwa majira na nyakati tulizonazo. Lakini pia wakaribishe watu wengi katika broadcast yetu kadri unavyoweza. Ninashukuru kwa wale ambao wamekuwa wakifanya hivyo. Nimetumiwa listi za namba nyingi za watu na tumeweza kuongeza watu wengi katika broadcast yetu. Kwa wiki iliyopita si chini ya watu 50 wapya tumewaongeza katika listi. Neema ya Mungu imekuwa kubwa na wingu lake limefunika kwa namna ya ajabu. Na nikuombe pia ukumbuke ratiba yetu ya kufunga ya siku ya Jumamosi. Ijumaa mchana tunakutumia prayer point za kuomba kwa ajili ya Jumamosi. Na maombi haya yanalenga kuimarisha uwezo wako kiroho, kukuza imani yako, kukuza uwezo wako wa kuhimili mambo unayokutana nayo katika maeneo mbalimbali. Nikutie moyo kufunga, inawezekana kabisa, usije ukaogopa kufunga, lakini ukitia moyo ukaweka na nia thabiti, Mungu atasimama pamoja na wewe na utavuka kwa ushindi mkubwa. Leo tunaendelea kuitafakari Zaburi ya 91 na tutaangalia kuanzia aya ya 9, tutakwenda mpaka aya ya 12. Tutaangalia kuanzia aya ya 9 mpaka aya ya 12, nami ninakusomea aya hizo. Anasema, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Nataka uone taswira ambayo Daudi anatueleza kwa vile alivyokuwa ameonja kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Anazungumza vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu. Anasema unapomfanya Mungu kuwa makao yako, yani wewe unaketi ndani yake, unaishi ndani yake, mambo yanayotokea ni kwamba mabaya hayatakupata wewe. Yatatumwa kuja ndiyo, lakini hayatakupata. Alafu anasema wala tauni haitaharibu hema yako. Kule mwanzo tuliona Mungu atakulinda wakati watu waliokuzunguka, waliokaa karibu na wewe wanaanguka. Hapa anaweka mkazo zaidi kwamba hema yako haitapatwa na magonjwa, nyumba yako haitapatwa na magonjwa, milipuko inayotokea haitaweza kuifikia nyumba yako. Hivi ndivyo vitu ambavyo tunatakiwa kuvitafuta usiku na mchana. Haya ndiyo maombi tunayotakiwa kuyatafuta usiku na mchana. Na nguvu ya Mungu ni kubwa na uwezo wake ni mkubwa sana. Anaweza kutuatamia kwa namna ya ajabu kiasi kwamba tauni itapiga hema nyingine, lakini pale tunapokaa hapo hapatapatwa na tauni. Na nikukumbushe tu, wakati Mungu anawatoa wana wa Israel katika nchi ya Misri, walipaka damu katika miimo ya milango yao. Na yule malaika alipopita kuhukumu wale wazaliwa wa kwanza na kuihukumu miungu ya Wamisri usiku ule, nyumba zao zilibaki kuwa salama, hazikuguswa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamekaa uweponi mwa Mungu. Kwa hiyo malaika alipopita alijua hapa ni nyumbani, hapa hapatakiwi kuguswa. Sasa mambo mengi yanapokuja kwenye maisha, hata shetani anapokuja, anajua kabisa mlango huu ni wazi, naweza kuingia na kuharibu, na huu hauingiliki kwa sababu Mungu amefunika mwenyewe. Kumbuka kwa habari za Ayubu, ilibidi akaombe ruhusa kwa Mungu mwenyewe afungue milango ndio aweze kugusa maisha ya Ayubu. Lakini Biblia inatuambia alizunguka huku na kule, akaona kila kitu kimezingirwa na uwepo wa Mungu. Kila alichokuwa nacho Ayubu kimezingirwa kwa uwepo wa Mungu. Kwa hiyo akakosa mahali pa kupitia, akakosa mahali pa kuingilia, akarudi mbele za Mungu, ndio akaomba ruhusa, nipige mali. Mungu alipoondoa mkono wake kwenye mali ndio akaweza kupiga. Sasa haya ndio maisha unatakiwa kuishi. Yaani shetani asikupate wewe mpaka ametafuta ruhusa kwa Mungu. Na ujue kabisa Mungu hawezi kuruhusu kitu ambacho anajua kitakuangamiza. Alijua moyo wa Ayubu ulikuwa ni moyo mzito wenye nguvu ambao utaweza kuhimili ile mikiki. Na kweli tunamuona Ayubu alivyosafiri, namna alivyokuwa na nguvu ndani yake. Watu wote waligeuka, lakini bado alimwamini Mungu. Sasa na wewe hivyo hivyo, Mungu yuko tayari kuilinda nyumba yako, yuko tayari kulinda ulivyo navyo kadri unavyokaa uweponi mwake.
Jambo jingine tunaliona katika aya ya 11, anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Maisha yetu ni safari. Tuna safari nyingi. Ziko safari ambazo tunasafiri kwa kulipa fare, nauli, unapanda basi unaenda mahali fulani, lakini ziko safari ambazo ni za maono ya maisha, kutaka kutimiza jambo fulani, kutaka kufikia lengo fulani. Katika njia zote Mungu hutuma malaika kukulinda. Safari unazotoka za kawaida, unazosafiri kutoka ofisini, kutoka nyumbani kwenda ofisini na ofisini kurudi nyumbani, hiyo kwa Mungu ni muhimu. Yaani hasubiri usafiri safari ndefu. Safari zozote unazozifanya kutoka nyumbani kwako kwenda kwa jirani, zote hizi anaagiza malaika wakulinde kwenye njia zako zote. Maono unayoandika, unataka kufikia jambo fulani, huku kote anatuma malaika zake wakuongoze kama unakuwa huko kwenye uwepo wake. Cha msingi usitoke uweponi mwake. Jifunze kukaa naye kila wakati. Hakikisha moyo wako unajawa na nyimbo za kumuimbia yeye, mapambio ya kumsifu yeye, ili usiondoke uweponi. Unapoendelea na kazi zako, kama una nafasi ya kuweka redio, achana na nyimbo za duniani. Weka nyimbo zitakazoendelea kukutunza kwenye uwepo wa Bwana. Unaingia kwenye gari yako, hakikisha umeweka uwepo wa Bwana. Tumia redio yako ya kwenye gari kuvuta uwepo wake. Popote unapokwenda, tenzi za rohoni zimekaa moyoni mwako, bubujika hizo, rudia hizo melodi zake ndani yako, ziimbe, ziimbe kwa wingi moyoni mwako, ziimbe hivyo mara kwa mara kadri unavyoweza. Malaika zake watatangulia, watakulinda katika njia zako zote. Aya ya 12 anasema mkononi mwao watakuchukua. Wao ndio watafanya kazi ya kukubeba na kukuongoza. Anasema usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kwa hiyo yuko tayari kuchunga kila hatua unayopiga. Sio swala la safari tu iliyokamilika, lakini kila hatua unayopiga, mguu wako usije ukajikwaa katika jiwe, usije ukaanguka mahali fulani, usije ukapotea mahali fulani. Yuko tayari kukuchunga namna hiyo, yuko tayari kulinda hatua zako. Anaangalia hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, nayo anailinda na kuifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Unajikuta unatembea salama, unajikuta unaepushwa na mambo mengi katika maisha, unajikuta kila kitu kwenye maisha yako kinalindwa na damu ya Yesu. Mahali ambapo wengine wanajikwaa, wewe umevuka salama. Mahali ambapo wengine wamekwama, wewe umevuka salama. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kutulia uweponi mwa Mungu, na Mungu anakuvusha katika kila hatua unayopiga. Natamani kwa dakika hizi chache zilizobaki tuombe, ili neema ya Mungu iwe juu yako, ili nguvu ya Mungu iwe juu yako. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anatenga muda kusikiliza neno hili. Nami ninaomba sawasawa na vile ambavyo tumesoma ya kwamba mtu akikaa katika uwepo wako, akikufanya wewe uliye juu makao yake, mabaya hayatampata yeye. Nami ninaomba kwa ajili ya ndugu huyu, mambo yoyote mabaya yasimpate, mambo mabaya yanayopangwa kwa ajili ya maisha yake yasimpate, mambo mabaya yanayopangwa kwa ajili ya familia yake yasimpate, mambo mabaya yanayopangwa kwa ajili ya ofisi anayofanyia kazi, biashara anapofanya kazi, popote pale ambapo anafanya kazi, neema ya kwako ikamtunze na kumlinda, mabaya hayo yasimguse kwa namna yoyote, asipatwe na mabaya hayo yeye wala nyumba yake. Ninawakinga kwa damu ya Yesu, ninawakinga kadri anavyosogea uweponi mwako, kadri anavyotafuta sana kukaa na wewe, nawe Mungu ukamlinde na kumfunika kwa mbawa zako, ukamuhifadhi katika jina la Yesu, ukamlinde kwa jina la Yesu. Neema ya kwako ikasimame pamoja naye, malaika zako watangulie mbele yake, wamlinde njiani, walinde hatua zake, asije akajikwaa kwenye eneo lolote, asije akajikwaa kwenye eneo lolote, katika jina la Yesu. Kadri anavyokusogelea wewe, wewe Bwana kaonekane kwake. Kadri anavyokusogelea wewe, wewe Bwana onekana kwake. Mtie nguvu Bwana, mtie nguvu Bwana, linda hatua zake, linda hatua zake, tunza safari zake zote, tunza safari zake zote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, ninakuombea neema na baraka, na Mungu akutunze.